Zimeshatokea chaguzi tano bara na nafikiri tatu, mbili au tatu Zanzibar. Msimamo wetu kama chama tulisema hatushiriki hizi chaguzi. Sasa jana nimesikia Zanzibar mnamgombea. Allah, astaghfirullah. Nasikia Zanzibar mnamgombea. Tena ameshateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Zeke Neki imeshampitisha.
Neki.
Neki wale wale waliochakachua kina mama. Mwenyekiti yule yule wa Neki waliotuibia kura nchi nzima. Mkurugenzi yule yule wa Neki na kanuni zile zile ambazo zimeweka watu wetu magerezani mpaka leo. Yaani tunasema huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa kuwategemea watu wale wale kwa staili ile ile na kutegemea majibu tofauti. Haya ndio mambo ya msingi tumwambia Samia Suluhu Hassan, mama, tunataka tukutane tuzungumze. Tukishazungumza kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa nchi hii, then tunaweza kufikiria kama chama sasa turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna muafaka tumeshauweka kuhusiana na haki zetu katika uchaguzi. Sasa leo chama hiki hakiwezi kuwa mateka wa mtu mmoja. Misimamo ni misimamo na imenyoka kama moto. Zanzibar mmekuja na mgombea, tunauliza jamani, Zanzibar hivi hiki chama kila mmoja akaamua kufanya maamuzi, hiki ni chama cha siasa tena? Yaani Pemba mkafanya maamuzi yenu, Unguja wakafanya maamuzi yao, Mbeya wakafanya maamuzi yao, Bawacha wakafanya maamuzi yao, Bavicha wakafanya maamuzi yao. Kuna chama hapo? Ni hivi ndugu zangu, hiki chama kinaongozwa na katiba. Katiba. Na katiba ya Chadema imesheheni kweli kweli, inatoa haki nyingi sana. Na tunapozungumza katiba, katiba ndio muswafu wetu. Mafunzo yote ambayo Waislamu mtapatiwa, ndugu zangu, ninyi mnajua lazima yametoka wapi? Kwenye Qur'an tukufu. Uongo? Hali kadhalika kwa Wakristo, mswafu wao ni Biblia. Sasa sisi kama familia ya Chadema tunasema mswafu wetu kama familia ya Chadema, kila mmoja na dini yake, lakini sisi kwenye chama tunakutana kwenye katiba ya chama. Tutakapoanza kukengeuka kuiheshimu katiba ya chama, tunageuka chama cha wauni. Na chama hiki kimeweka utaratibu wote wa namna ya kumpata mgombea wa ubunge. Kifungu cha katiba, kifungu cha 7.7.16 kinazungumzia kazi za kamati kuu zitakuwa kama ifuatavyo. Naomba mtu mmoja aje asome. Maana mseme wewe umesoma uongo. Mwanamama mmoja aje asome. 7.7.16 inasema nini?
Kifungu cha 7.7.16, kazi za kamati kuu zitakuwa kama zifuatazo: kufanya utafiti wa mgombea wa urais na mgombea mwenza na kuwasilisha ripoti yake katika baraza kuu; kuteua wakurugenzi wa makao makuu ya chama; kuthibitisha makatibu wa kanda watakaopendekezwa na sekretarieti; kutoa mapendekezo kwa baraza kuu juu ya rufaa za uchaguzi na nidhamu; kuandaa na kutoa mapendekezo kwa baraza kuu mikakati ya kuendesha shughuli za chama kwa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5; kuandaa na kutoa mapendekezo ya baraza kuu mikakati ya kupata mahitaji ya rasilimali na kuendesha kampeni za wagombea wa chama katika uchaguzi wa kiserikali; kuandaa na kutoa mapendekezo kwa baraza kuu ratiba na maelekezo ya uchaguzi wa kichama; kupitia na kutoa kwa baraza kuu mapendekezo na haja ya kuzifanyia marekebisho au maboresho kanuni za chama ama katiba ya chama; kujali taarifa za Kujadili taarifa za sekretariat na kamati kuu na kutoa maamuzi na maelekezo ya utekelezaji. Kusimamia utendaji kazi wa sekretariat ya kamati kuu. Kufanya mapitio ya sera ya chama na kutoa mapendekezo kwa baraza kuu. Kusimamia utekelezaji wa maamuzi na maelekezo ya baraza kuu na mkutano mkuu. Kuwa kiungo na kudumisha mahusiano mema kati ya chama na vyama vingine vya siasa nchini Afrika Mashariki na nchi nyingine. Kupendekeza kwa baraza kuu majina ya wajumbe wa bodi wadhamini. Kuteua kamati na tume za kushughulikia masuala maalum kichama kwa muda maalum. Kuteua wakaguzi wa mahesabu ya chama kwa kila mwaka. Kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge, baraza la wawakilishi la Zanzibar. Kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge na baraza la wawakilishi Zanzibar. Kuteua wagombea wa ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Afrika Mashariki na bunge na mabunge mengine ya kikanda. Kuteua wagombea wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, watunza hazina wa kanda.
Inatosha. Asante mama. Sasa viongozi wangu, hii ndio katiba ya chama. Hiyo kamati kuu ya chama, mimi ndio mwenyekiti. Makamu mwenyekiti ni Mheshimiwa Isa Mohamed na makamu mwingine ni Lissu, yuko gaibuni. Kuna wajumbe wa kamati kuu ni pamoja na mwenyekiti wetu wa kanda ya Pemba Mheshimiwa Hafidh na viongozi wengine wako kule, wa viongozi wa mabaraza wote wale pale ni wajumbe wa kamati kuu. Tunasoma taarifa za jimbo la Konde kuwa na mgombea kwenye mitandao jana. Sisi ndio kamati kuu. Ninampigia katibu mkuu simu, namuuliza katibu mkuu, tuna mgombea Konde? Anasema mimi sina taarifa yoyote, msimamo wa chama mbona unajulikana. Namtafuta naibu katibu mkuu Zanzibar. Wewe naibu katibu mkuu na mwenyekiti wa chama Zanzibar, mwenyekiti Mheshimiwa Isa. Jamani, hili jambo vipi mnalijua? Hatulijui. Sasa huyu mtu mpaka jina limefika tume, kamati kuu haijui, uongozi wa chama kwa ngazi ya taifa hatujui. Leo nikamtafuta ndugu yangu Hafidhi asubuhi, Mheshimiwa mwenyekiti, hili swala vipi unalijua? Akaniambia nalijua, lakini nalijua. Unalijuaje? Ah, mwenyekiti, unajua sisi tumekaa tukafikiri. Akaniambia mambo fulani ambayo nimeona yana logic. Lakini nikamwambia Mheshimiwa Hafidhi, pamoja na hiyo logic, heshima ya chama cha siasa ni misimamo. Mtakachokifanya Zanzibar au Pemba ni kuamua kugongana na chama, wakati sisi tunataka tujenge nini? Chama. Mmesahau mwaka haujaisha watu tumezika. Mwaka haujaisha watu wako magerezani. Misimamo yetu ina gharama, ina thamani kubwa. Lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia pamoja na sababu nyingi sana ambazo mnazo, over my dead body, chama hiki hakitabadilisha msimamo, na tutaweka msimamo huu mpaka tuipate haki yetu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu ndio njia pekee ya sisi kushinda safari yetu ya kisiasa. Tukianza kuyumba hapa, tumeshiriki, tulikataa kushiriki Muhambwe, tukawaambia ACT mnakwenda kushiriki hizi chaguzi, mnakwenda kuhalalisha uhuni wa Chama cha Mapinduzi. Wakaenda kwenye uchaguzi wakapigwa na kusema tunaenda mahakamani. Tukauliza, mnaenda mahakamani kwani tume imebadilika? Si tuliwaambia nyinyi hamkuona? Tukafikiri wamejifunza, safari hii wako tena kwenye uchaguzi. Tukasema sisi wananchi wanatuamini, na maadamu wananchi wanatuamini, wanaona Chadema ndio ngao pekee ya kuwapeleka kwenye ukombozi wa kweli. Hatuwezi kuyumba kwenye misimamo, hata kwa gharama yoyote, hatutayumba kwenye misimamo. Kwa hiyo ndugu zangu, ili nimesema nilitolea ufafanuzi kabisa, Hatuwezi kuvunja katiba alafu tukawaambia wenzetu wanavunja katiba. Katiba yetu tutailinda kwa wivu mkubwa. Hatuna sababu ya kuwa na tamaa ya kiti kimoja kimoja, kwa sababu chama hiki ni zaidi ya ubunge, ni zaidi ya udiwani, ni zaidi ya viti maalum. Uongo jamani? Tunakubaliana Pemba?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu Afifu, kaka yangu, rafiki yangu, tafuteni njia ya kulimaliza wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Sisi kama chama hatutaweka mgombea yeyote, labda tuje tuzungumze na viongozi wa serikali, tukae tuweke mwafaka, tunaendeshaje chaguzi kwenye nchi hii. Haiwezekani sisi tukawa watu wa kupigwa na kunyang'anywa ushindi wazi, alafu tunaitwa tena kushiriki uchaguzi na sisi tunakimbilia tena kwa sababu eti fulani atashinda. Issue sio kushinda. Issue sio kunini?
Kushinda.
Tunajua kweli inawezekana kamanda wetu akashinda, lakini kuna picha kubwa tunaipigania, bigger picture ya kujenga mfumo wa uchaguzi wa haki kwenye taifa hili. Chadema haikuanzishwa ili ikawe na mbunge mmoja au wabunge wawili. Tumekijenga chama hiki kikamate serikali, kikamate dola, kibadilishe maisha ya Watanzania. Kwa nafikiri ndugu zangu, hilo nimelizungumza, naomba tuelewane hivyo. Ni misingi ya katiba na ninapenda kuwa mwazi na mkweli. Namshukuru Mungu sana, jambo hili limetokea, niko Pemba. Wengine wakasema mwenyekiti ita press conference, akasema no, haya ni mambo yetu ya ndani. Na hata mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wazee nimeongea naye leo asubuhi sana kwenye asubuhi, nikamwambia kabla hatujaanza kumhukumu Mama Samia ama kumhukumu sijui Hussein Mwinyi ama tume ya uchaguzi, hebu tuliangalia huku ndani mwetu jambo hili tumelifanyeje. Baadaye tukagundua kweli ndani mwetu viongozi waliona ni busara na ni wazo jema, na wamesema jamani, tumeleta lakini sio yaani tunaona kama kuna ile hata kama mawazo yatabadilika basi tayari tunamgombea. Basi niwaambie mawazo hayajabadilika, sisi ni watu wa mstari ulionyoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Hadhi, habari ya kweli ndio hiyo, naomba tusaidiane kulimaliza salama, si ndio jamani?
Ndio.
Sawa sawa ndugu zangu, sawa. Asanteni sana. Sasa ni